عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mwisho mwisho wa kuimaliza Suratu Yasin, ambazo hizi aya ambazo tutazitafsiri leo ni aya ambazo tayari kwenye tafsiri yake zimeingiliana katika darasa zilizopita. Tulieleza lengo la kuitafsiri sura hii na kuiweka wazi hii sura kwa sababu ya uelewa wa wengi kwenye hii sura. Ikawa hakuna budi baada ya kuitafsiri Suratun Nur na kuianza hii sura tuimalize, na alhamdulillah leo tutashika mwisho kwa sababu sitafanya sherehe ndefu, kwa sababu hizi aya zimeingiliana sana katika mihadhara iliyopita na katika aya zilizopita. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuambia, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Hawaone anna khalaqna lahum, kuwa sisi tumewaumbia wao, mimma amilat aidina, katika yale yalofanywa na mikono yetu, an'aman, tukawaumbia wanyama, fahum laha malikun, wao hao wanyama ni wenye kuwamiliki na ni mwenye kuwasurufu, ni wenye kuwasurufu wanyama namna wanavyotaka. Hii ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewadhalilisha wanyama mpaka sisi kuweza kuwasurufu hivi tunavyowasurufu. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwadhalilisha wanyama kwetu, tusingeweza kuwasurufu hivi tunavyowasurufu. Kisha akaendelea mbele sema, wadhallalnaha lahum, tukawadhalilishia wao, faminha rakubuhum, miongoni mwa hao wanyama ndio vipando vyao wanawapanda, wa minha yaakulun, na miongoni mwa hao wanyama wanawala, walahum fiha, wana wao kwa hao wanyama, manafiu, manufaa mengi, wa masharibu, na vinywaji. Miongoni mwa wanyama sisi twanywa maziwa, ni vinywaji hivyo. Afala yashkurun, basi hawashukuru. Mwenyezi Mungu asema afala yashkurun, hawashukuru. Hawakumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizi. Mwenyezi Mungu akaeleza kukufuru kwao, kwa sababu kuwata kushukuru ni kukufuru na kukufuru ni kuwata kushukuru. Haina maana ya kukufuru hapa kwa maana ya kutoka kwenye boma la Uislamu, kwa maana wameata kumshukuru Mungu. Ukiata kumshukuru Mungu kwa neema, huikufuru ile neema.
Kuikufuru kwa kuwa umekosa shukurani kwa kile ulichoneemeshwa. Hapa Mwenyezi Mungu asema wattakhadhu min duni llahi aliha, baada ya mwanadamu kuneemeshwa neema zote hizi, neema zote dhahiran wa batina, Mwenyezi Mungu kudhalilisha wanyama, mbali la Mungu kudhalilisha wanyama, toka Mungu aanze kuwapa uwezo nyinyi wa kubunisha mashamba, akawapa uwezo pia ya kila namna ya kifaa ya kuweza kumimina maji kwenye mashamba yenu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuinawirisha ardhi iliyokufa kupitia kwa mikono yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwadhalilishia wanyama, mukawala, wengine mukawapanda, wengine mukanywa maziwa. Hizi zote ni neema za Mungu kwa mwanadamu. Ilikuwa mwanadamu atakamshukuru Mungu na azitumie hizi neema kwa ndia zake. Makafiri hawakushukuru, wattakhadhu min duni llahi aliha la'allahum yunsarun. Hata Waislamu baadhi yao hawakushukuru, wattakhadhu min duni llahi aliha la'allahum yunsarun. Makafiri walitukua wengine asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa haki, wakatukua aliha, wakawafanya ndio miungu, pengine watanusuriwa na masanamu na miti na mapango na vingineo katika viabudiwa. Na tukenda kwa upande wa Waislamu pia hawakutoka, wattakhadhu min duni llahi aliha, kwa kuabudu mashekhe, kwa kuabudu walimu, kwa kuabudu makaburi, kwa kuabudu matajiri. Kwa hivyo wote waingia katika hii aya. Kwa hivyo kwa nini wakachukua laini hii ya kufanya wasiokuwa wa kutegemewa ndio wa kutegemewa? Ni kwa sababu wamekosa kumshukuru Mungu kwa hizi neema ambazo wameneemeshwa. Chengine, kwa neema zote zilizotajwa katika suratu Yasin toka tuitafsiri mpaka hapa tulipofikia, ni kwa kuwa waliikosesha sura haki yake. Waliikosesha sura haki yake. Waliekezwa waumini kwenye sura hii kwa wengine, waliekezwa waumini kwenye sura hii kwa maiti, wakaekezwa waumini kwenye sura hii kwa zunguo nyingi, wakaelekezwa waumini kwenye sura hii kwa mambo mengineo ya watu kuifanya ni mfuko wa maisha yao. Hii sura hawakuichukua itakiwavo. Kama waliichukua itakiwao, Waislamu wasingekuwa wavivu, Waislamu wangekuwa watu wa kupiga kazi kweli kweli. Lao wataulizwa, mbona nyinyi mwachapa kazi kisampuli? Ikawa jawabu ya kwanza, Suratu Yasin yatufundisha hivyo. Mbona haya neno haya? Mbona haya neno haya? Mimi nikisimama msimamo wa Suratu Yasini kuitafsiri hivi ninavyoitafsiri, ndio huambiwa Bahero na chuki na Yasini, ndio huambiwa Bahero hupinga kichuki, hapingi kidalili, ndio huambiwa Bahero una uhasidi katika mimbar. Hapana, sivyo. Ni tafsiriwe sura, na mpaka sasa msimamo wangu ni huu, haihusiani Suratu Yasini na maiti. Nyinyi Waislamu au baadhi yenu muloichukua hii sura kwa sababu hiyo, mumepotea mahesabu na mumepotea maboya. Kwa hivyo ili muondoke katika jukumu la Mwenyezi Mungu, wafafanulieni watu maneno ya kisawasawa kwamba kwa Yasini hufundisha watu wasiwe wavivu, na leo namba ya kwanza katika wavivu ni Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa mafunzo ambayo sio kupitia kwa hii sura. Sio kwamba kwa tutalegeza sema kwamba basi nenda kwa utaratibu kwa kuwa Ramadhani tuende hivyo hivyo. Waislamu wanatakiwa wawe na kasi kwa kupitia kwa aya za Qur'ani, ili hii Qur'ani ilete matunda yake, kwamba kwa tumeielewa, tukaifikiria, tukaitumia itakiwavyo. Lakini angalia, Mungu asema wattakhadhu min duni llahi aliha, wakachukua wasikuwa Allah kuwa ndiye mwenye kutegemewa, wakategemea aliha la'allahum yunsarun, pengine watapewa nusra, pengine watanusuriwa na miungu kama hii. Lakini Mwenyezi Mungu awaambia, ndugu zanguni, la yastati'una nasrahum, hawawezi hao miungu ambao mumewategemea kuwapa nusra wao, kwa sababu mtu hawezi kupata nusra kwa kulitegemea sanamu, wala hawezi kupata nusra kwa kumtegemea kiumbe, wala hawezi kupata nusra kwa kutegemea maiti.
Huwezi kupata nusra kwa kutegemea makaburi, utapata nusra kwa kumtegemea Mungu wa vyote hivi, kwa sababu Mungu akataa sema la yastati'una nasrahum, hawawezi kuwapa nusra kwa sababu hivyo vilivyotajwa hawawezi kujinufaisha wenyewe. Wataweza kunufaisha mtu? Hawawezi kujiondoshea wao madhara, watamuondoshea mtu madhara? Kwa hivyo tumeikosea hii sura. Nyinyi mwasema Bahero wameikosea sura, hao wanaosema Bahero wameikosea, wameikosea hii sura. La yastati'una nasrahum, kisha sema wahum, na wao, lahum, kwa masanamu, jundum muhdharun, ni kama majeshi, ni maaskari walokusanywa, walohudhurishwa. Kwa maana venye kuabudu asiyekuwa Mungu wa haki kwenye makanisa yao na kwenye majumba yao ya ibada, huwa wao wamewawekea ulinzi mkali wale ambao ni miungu. Sasa vipi mulinde miungu ambapo ilikuwa Mungu ndio afanyeje, awalinde wao? Lakini mwanadamu akipotea, ndipo pale Qur'ani ikasema huwa ni afadhali nyama. Na hii si lugha matukano, ndugu zanguni, mwatuelewa sivyo? Mwenyezi Mungu asema mwanadamu akipotea ni mpotevu, akamfadhilisha nyama, kwa kuwa mwanadamu hupotea kwa nguvu zaidi. Sasa nyinyi mumewategemea, baada ya kuwategemea nyinyi ndio mumekuwa maaskari wa kuwalinda hao miungu, ambapo ilikuwa mutegemee nyinyi ulinzi wa Mungu, lakini bado hapo mwanadamu hajachia akili. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, fala yahzunka qauluhum, yasikuhuzunishe maneno yao, yasikuhuzunishe maneno yao. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, sisi twajua wanayoyasema kwa siri na wanayoyadhihirisha. Mbona ameambiwa Mtume Muhammad yasikusikitishe maneno yao? Ni kwa kuwa atapacha maneno mazito mazito kupitia kwa walimwengu kwa hili analolilingania. Ndiyo haya maneno mazito mazito tunayoyapata kwa hivi tunavyolingania. Maana Mtume Muhammad aliwaambia musilinganie visivyostahiki kulinganiwa, musitegemee visivyostahiki kutegemewa. Na wao wakawa wana wao waliowategemea. Sasa ikawa itakuwa kwa Mtume Muhammad pia ni ufidhuli mkubwa, na itakuwa ni kuondosha watu katika mazoea yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hapa akapata mtihani mkubwa sana. Watu wakamfanyia ujauri Mtume mpaka kwa kumfanyia stihzai Mungu wake, kwa kuwa watu kumuonyesha Mtume hatujali sisi kwa sababu tuna tulivyovitegemea. Mwenyezi Mungu akamwambia yasikusikitishe maneno yao, fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Na ni kweli Mtume Muhammad kaitwa sahir, nshati afuate maneno ya Mungu yasinsikitishe haya maneno. Manake Muhammad hakuwa nchawi, lakini kabandikwa hilo nchawi. Muhammad kaitwa majunun, mwenda wazimu, na Muhammad alikuwa si mwenda wazimu. Muhammad kapewa kila sifa mbovu, kwamba ni mtu mwenye kila sifa mbovu. Nini yote hayo? Ni kwa kuwa alikuja kuambia njooni mumwabudu Mungu wa hivyo, msiviabudu hivyo. Hii ndiyo ilikuwa ni hatia ya Mtume Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine anasema walaqad na'lamu annahu yahzunuka alladhi yaqulun, hakika tunajua kwamba ya kusikitisha hayo wanaoyasema. Twajua, Mwenyezi Mungu asema twajua kuwa ya kusikitisha hao wanaosema. Fa innahum la yukadhibunaka, hakika wao hawakukadhibishi wewe. Walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini madhalimu wanazipinga aya za Mungu. Kwa hivyo usifikiri wa kupinga wewe, wanampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja wakaichia shaka Qur'ani kwa kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aloileta Qur'ani na yeye ndiye aliyeiandika hii Qur'ani. Au kuna watu waliomfanyia imlai Mtume akawa huiandika, lakini walipoambiwa watoeni hawakuweza kuwatoa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hili pia akamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, hukuwa kabla ya Qur'ani wasoma kitabu chochote katika vitabu, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, hukuwa wasoma kitabu chochote kabla ya Qur'ani. Na ulipoletewa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema wala takhutuhu biyaminika, hukuiandika hii Qur'ani kwa mikono yako. Idhan lartaba almubtilun, kama ingekuwa umeiandika kwa mikono yako ama wewe ndio uliyeleta hii Qur'ani, wangekuwa na shaka hivyo hivyo watu mabatili. Hivi sasa Qur'ani haina shaka, min indillah, yatoka kwa Mungu, umeteremshiwa ikitoka kwa Mungu na Mwenyezi Mungu akakupa bayani ya kuibainisha hii Qur'ani, bado watu waitia shaka. Kuikosoa Qur'ani na kuitia shaka Qur'ani ni kumpa Mtume maudhi, audhike, atoke kwenye dira. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fala yahzunka qawluhum, na kwenye aya nyingine akamwambia walaqad na'lamu annahu yahzunuka alladhi yaqulun, la kusikitisha hilo ambalo hawa wanalisema, lakini shika, hawakupingi wewe, lakini madhalimu aya za Mungu ndizo wanazozipinga. Kwa hivyo walisema maneno mengi mazito mazito kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kuambiwa Mtume yasikusikitishe. Na naam, fikiria uende kwa Mtume wantake shauri ya kubadilisha masala ya kuabudu, wawe wanabadilishiana ya kuwa siku Mtume pia ende katika yani sehemu zao za kuabudu, kwa maana Mtume aabudu na wao masanamu, ili na siku nyingine wao waingie msikitini wa muabudu Mungu wa Muhammad. Aambiwe hivyo Mtume. Hili pia ni jambo ambalo la kumsikitisha, ni jambo zito hivyo hivyo, ya kwamba eti nipate radhi, eti nipate kufurahikiwa na watu, na ili niishi nsiwe na wasiwasi, watamwaridhishe. Hili la Mungu kumwambia qul ya ayyuhal kafirun, ninavyofahamu mimi na mwingine unatakavyofahamu, lakini ninavyofahamu kupitia na vitabu vya tafsiri ni kwa kuwa hapa Mungu humwambia Muhammad usiridhishe watu kwa linalofungamana na dini. Hakuna masala ya kuridhisha watu wala shitaha kushitahi watu katika masala ya dini. Maana hapa lau kwamba kuwa dini kushitahiana na kumridhia mtu analolitaka, basi Muhammad naye angaliingia katika kanisa akaabudu kama wanavyoabudu, ili waridhike wasinkasirikie, na ili gurupu mbili hizi zisipatikane, gurupu la watu wapotevu na gurupu la watu ambao ni wakisawasawa. Lakini haya haepukani shekhe, ila yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Nyinyi pigeni kelele kwamba kwa nyinyi ugawanya umma, watu wataka kushikana, watu wataka waungane, watu wataka nini. Mungu toka umbe ulimwengu ni fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi motoni, kundi peponi. Hii ndiyo fikhi yetu ya kuielewa Qur'an. Haina haja, iko haja. Kuna haja kuzozana huku na huku, kudomana domana liko. Kwa nini? Kwa sababu kuna haki na batili. Maadamu kuna haki na batili, ni lazima vitu viwili hivi viwe vina mapambano katika maisha. Maana haki inataka iwe juu kwa kuwa Mungu mwenyewe ni haki, na venye batili waitaka batili yao iwe juu. Kwa hivyo ni lazima kuvuchana na kupambana, ni lazima kupambanwe mpaka siku ya Kiyama. Sasa nyinyi lawama kelele zipigwazo kwenye maredio na pahala pengine, kelele ovyo. Jamani, shikaneni, msitengane. Twajua tushikane tusitengane. Suala tushikane kwa lipi? Ushaona hatuangalii mambo pande yote zote. Ndipo pale siku zote tunasema ya kwamba, na ni nyasia tunatoa kwamba kwa hata kwa talabatu ilmu, mambo pande zote, mambo yaangaliwe kwa kila upande, kwa sababu elimu hii ni bahari, na hakuna alozamia bahari hii akafika mwisho. Usisikie, kila mmoja alirudi njiani akapata kile alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo peleleza mambo kwa pande nyingi sana, lakini kusema kwamba kwa msitofautiane, tutata vipi sisi kutofautiane na Mungu ametuumbia hilo?
Mungu ametuumba tutofautiane, ili kwenye kutofautiane itoke rai ambayo ni ya kisawasawa, itupwe rai ambayo ni mbovu. Lakini useme kwamba kwachi wanadamu kwenye ulimwengu nchinjo mmoja, ala watiratin wahida, hakuna kuchecheka, hakuna huku wana fikra ya kupingana na fikra hii, hakuna hilo, kwa sababu kuna watu wa peponi na watu wa motoni, kuna watu wa mkono wa kulia, kuna na watu wa mkono wa kushoto. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Hayo yako, na lazima kila mmoja atakuwa huvutia kwake. Sasa libaki lile ambalo litakuwa la sawa. Mwakataa nyinyi katika dunia kwamba kwa pana dini nyingi sana, pana dini nyingi sana. Abudu nyoka, wewe taambia tushikane naye tu, tasema shikana naye tu, hata kama abudu nyoka wacha, bora umoja tu, bora udugu tu, dugu tu, sisi sote dugu moja. Na mtu abudu nyoka, mtu abudu ng'ombe, ng'ombe ambao ni mboga kwetu ni Mungu kwa wengine. Wewe tasema kwamba kwa wacha sisi wote wanadamu kitu kimoja, na mtu abudu ng'ombe, wengine waabudu wanawake. Kisema waabudu wanawake hata msishangazwe shekhe, kuna watu waabudu wanawake. Kuna wanawake wamewekwa kwenye makanisa shekhe, kuabudiwa. Lao utasoma somo linalohusiana na dini nyingi duniani utashangaa. Kuna watu huabudu vitu shekhe, wewe ukiambiwa subhanallah utaanguka ukose fahamu. Hatutaki kuyanena mengine mazito, na sisi tumefunga saumu mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaache hivyo hivyo. Lakini shika, kuna watu huabudu mpaka wanawake. Tutasema kwamba kwa hawa tuwafanye tu kwamba kwa ndugu hapa hawa shati wafanywe takrii za huja, wagotwe kisawasawa kihuja mpaka watolewe katika hiyo ibada, ikiwa Mungu ameafikia hilo. Lakini ukisema twendeni tu twendeni, sivyo. Huwa mwataka kutafuta lawama za kulaumu watu wengine kwamba kwa hawana dawa, dawa zao za rafu, dawa zao za kugawanya watu, ili nyinyi mupate kupendekeza kwa umma, mwendapo muwe huangikwa kooni. Na hii si dini ya kufanya hivyo. Maana sisi tukenda kinamna hiyo tutashindwa kurekebisha watu wengine. Hutawarekebisha kwa sababu utakuwa una unyenyekevu kwao. Ndipo pale mara nyingi huwa nikikariri, wallahu almusta'an wa ma ala rasuli illa albalaghul mubin. Tunasema kwamba kwa sisi hupigana, twataka maadili ya Kiislamu, hata sharia ya Kiislamu idumu duniani, tuhukumu nayo. Bendera ya Kiislamu iwe hupepea, ili mwizi afanyweje? Akatwe mkono, mzinifu apigwe mboko 100 ikiwa mbarobaro, ikiwa na mkewe afanyeje? Apigwe mawe mpaka afe, ndivyo sivyo? Mwenye kuntuhumu mtu kwenye serikali ya Kiislamu afanyweje? Ama barobaro afanyweje? Umentuhumu mtu mzinifu yule, serikali ifanyeje? Serikali ya Kiislamu kabla hajapigwa mboko, ushahidi sawa, amekosa ushahidi, mboko ngapi? Taka muhifadhi ni ndio muchuchumo wao, mwataka serikali za Kiislamu shati muhifadhi hayo. Kesho chukikufanya nchifu wa nchawa bakarani hukumu Kiislamu hayo ajue. Lakini sio kwamba kwa twataka serikali za Kiislamu twataka nini, hamuna mulijualo, mwajua kulagati tu na kuvuta bangi. Hayaji hayo katika serikali ya Kiislamu. Kwa hivyo ni mambo haya yanataka nidhamu. Je, ikija hiyo serikali ya Kiislamu, mwanao akiiba tankata mkono? Ha? Kunena mwepesi, kunena mwepesi kwamba kuwatankata mke wako akishikwa ameiba na uthibitisho ukapatikana, hukatwa mkono. Akikatwa mkono takuwa ni mtu sasa mwenye kikono kidiku na ashaingia ila na ni mrembo wako, utaweka saini akatwe mkono? Kwa dunia tulionao sisi hii, shitaha nyingi huchisaini. Chungepata picha ya kwamba yawezekana hilo kulingamana na tunavoishi na mambo yanavyoenda.
Mwanao akishikwa na bangi amewekwa sel, huendi kuhonga wewe atolewe? Ha? Tuseme ni kweli, huenda chembelecho kibaki, huenda. Kwa nini huenda? Ni kwa kuwa hii ni dalili ya kwamba hata kama ni serikali ya Kiislamu atakakatwa mkono, ungeenda min warai hijab ili asikatwe. Lakini wewe wauza dhahabu kwa sababu mkora amewekwa ndani. Kwa nini uuze dhahabu mkomboe? Ndiyo sisi mambo ya Kiislamu, wacha ale ngumu, asa atafanyaje? Lakini sasa sisi uketi tukasikitika na tukawahulia na tukawa hatudiriki kula hatudiriki kunywa kwa sababu mkora amewekwa sel. Subhanallah. Nina kisa, wacha niwawekee basi. Kuna mama mmoja mwanawe alikohunshikia mpaka kisu. Mwanawe hunshikia mpaka kisu. Leo siku wa 9 na midomo ya saumu. Ni mfano nawapa, mama ninjuae. Mwanawe hunshikia kisu. Lete kitu kadhaa, lete kitu kadhaa. Mwana, siniwa mwanangu, shika. Hutoa akampa. Akimpa kwenda kula, kwenda kununua unga. Sasa huwa ameukosa ule unga, yeye huona uko katika sakaratul maut. Ili roho yake ije mpaka afanyeje? Mpaka uguse ule. Sasa unshikia mama yake kisu. Mama hutoa, shika, akaenda kampa. Kesho kutwa zikinchachuka zikimpanda tena, hunshikia tena kisu. Taka nini? Mama kauza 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 kauza, kabaki nkavu, mauti osi mwana. Akaja akapelekewa mkono na serikali. Sasa akipelekewa mkono na serikali hapa kwa mama ni nafuu si nafuu? Hachutaki ukweli, ndivyo chulivyo, na tutaishi hivi hivi bila ukweli. Haki itapatikana kwa Mungu, tusilaleni tukaota. Na daraja kuu kwa Mungu duniani hakuna daraja, na haki itapatikana kwa Mungu, na mizani ya sawa nda Mungu. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Duniani hupati mizani ya usawa, si kwa shekhe, si kwa mwanachuoni, si kwa khatibu, si kwa walii, si kwa sharifu, si kwa mwenye, si kwa yoyote. Duniani twenda tu sisi kimbirimifu pirimbifu. Haki ni nguvu na haki ni nchi kuva na sinti zake. Na wewe kuiunga mkono haki, subhanallah, mpaka uwe na mapato. Lakini useme kwamba kuwa ni haki mitapitisha ni haki, ni haki mitasema hili sawa, hili si sawa, hata kama kwa mwanao, hata kama kwa nchu wako, hata kama ni mkwenu, mkwetu, hakuna hilo hapa. Hapa hakuna kabisa. Lakini kwa Mungu ndipo pahala ambapo pana nini? Ndipo pahala ambapo pana mizani ya sawa, na ndipo pahala ambapo pana uadilifu. Tunasema haya tupate kuyafahamu tu, hatusemi kwa ushabiki. Twakosea, twakosea jamani, hatuko kwenye usawa. Ndipo nikasema ya kwamba hata serikali ya Kiislamu ikisimama hunkachi mwanao mkono. Mama huyu shekhe aliposhikwa sasa, huyu tayari na yeye apate usingizi, kwa sababu ameishikia visu siku nyingi sana. Billahi alilia, akalia mama, akalia. Akibalio nao ilikuwa dhahabu, ana dhahabu ameificha tena kwa kujua kwamba huyu ashanimalizia leso, ashanimalizia nguo zote makabatini, vyombo vote jikoni, majira. Hakuanikwi nguo hata za jirani, ukizianika zendee zake upacha miguu hizo nguo. Sasa akawa amebakisha akiba tu ya dhahabu. Si alitoa shekh? Alitoa akaenda akisukuma kwa duni ya thamani. Na mnajua maduka yetu ya dhahabu hapa, ukienda wewe yeye anunue kwako namna anavyokugonga, namna walivyo madhalimu, lakini wewe ununue kwake pia namna anavyokugonga. Akaenda akapewa kwa thamani duni, akashteremkia nazo polisi. Akaenda akafanya fanya namna, akafanya namna, Akafanyeje yule bwana? Akatolewa. Haya, tanambia sawa au tanambia kwamba kwa sawa kufanya hivyo kwa sababu serikali si ya Kiislamu? Si sawa, huyasoma si sawa. Angelimwacha kule kule, kenda akachiwa adabu, akafundishwa nidhamu, akitoka asa ingekuwa yeye akimlinda huyu mama asa, lakini akalia, akaenda akatoa na akiba zake. Kiufupi ndio hali yetu ya dunia ilivyo, yenda kinamna hiyo, hakuna kitu kinaitwa usawa kabisa. Lakini sasa hapa tukisimama kutoa mawaidha sisi tukienda katika masala yanayofungamana na hukumu, mtu hata nena mpaka karibu kutaka kulia, wallahi aliiba mwanamke wa Kimakhzumi na huyu ni mwanamke wa kikabaila katika kabila ambalo mtukufu vaungwana ile kikwetu, ule uzuka wa kikwetu. Kuna watu vaungwana, kuna watu watwana, ni uzuka. Nkana ile masala ya sisi kubaguana kikabila, kelele zimepigwa mara ngapi kwamba kuwa Uislamu hautaki ukabila, Uislamu ni inna akramakum indallahi atqakum. Lakini kuna watu ukabila, ukabila, hata katika nchi yetu ukabila hauondoki, lakini kelele nyingi. Kuna na uungwana na utwana uko katika baadhi ya miji. Si dini, si Kiislamu. Hakuna dini mimi muungwana, wewe ni mtwana, hakuna dini hiyo. Hakuna dini mimi muungwana, wewe ni mtwana. Hakuna dini wewe hufai kuwa kwangu kwa sababu wewe mweusi. Hakuna dini hiyo. Dini yetu hii ni idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Dini yetu hii ni inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ndiyo dini yetu. Dini yetu hii ni vile tulivyopata funzo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati Bilali alipokosana na Abi Dharr al-Ghifari. Abi Dharr al-Ghifari ni Mwarabu asili, Bilali ni mweusi Mwafrika wa Ethiopia. Lakini katika kujibishana jibishana kwao maneno, Abi Dharr kamwambia Bilal, kwenda ya ibna Sauda, nenda ewe kijana cha mtu mweusi. Bilali akaenda kashtaki kwa Mtume, umemsikia Abi Dharr alivyoniambia? Mtume alimuita Abi Dharr na ni Mwarabu asili, akamwambia ayartahu bi ummihi, umenkejeli mamake, wankejeli mamake, wanchia aibu mamake. Billahi, Mtume kisha kwambia innaka mru'un fika jahilia, wewe ni mtu ambao una ujahili. Alimwambia Mwarabu asili, wewe ni jahili. Na jahili ni neno zito, ambapo kwangu mimi ingekuwa mbaheru kutukana, lakini Mtume kamwambia Abi Dharr al-Ghifari, innaka mru'un fika jahilia ayartahu bi ummihi. Kwa kuwa Mtume alikuwa hataki hizi unsuria za kidamawia, ndipo Bilali akawa mwana mbele kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili lajulikana. Lakini sisi tunda kikabila, hiyo kufutuijuae kafaa twenda kikabila, haiji kafaa kidini, kwamba kwa huyu mwanamke mwenye dini na huyu mwanamume mwenye dini, maadamu dini za kubaliana, basi wafaa kutangamana. Kwa hivyo jamanini, acheni haya mambo ya masala au ungwana, uchwana, sijui kabaila. Uislamu haujui mambo kama haya. Uislamu unakutaka wewe umeshikwa na kosa ni mkosa, ndio Uislamu wetu. Wewe wastahiki hadi ni hadi, na kama ingekuwa hadi huenda kikabila, hata hao kina Ghamidia na wengineo hata wasingenyongwa na hata wasingepigwa hadi. Tumegada mezea mezea Waarabu. Ndio dini ndivyo dini tutakavyoipeleka sisi katika wakati huu, ndipo tusifaulu na hatutafaulu maisha mpaka tubadili hali zetu, tukifanya hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu kweli ni kitabu chetu. Sasa sisi tutapiga kelele basi katika mtu kufanya makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapelekewa mjumbe kwenye kwenda kunena naye ashufaie hadi katika hadi za Mwenyezi Mungu, na ule bwana akaenda, na ilikuwa ni ho imraatun makhzumia aliyoiba. Na alipoenda ule mjumbe kumwambia Mtume, nimetumwa kwako kidogo mezea kidogo hapa, tazama tazama, sio mambo ya dini. Ndipo pale Mtume akawa mkali, Akamwambia tashfau, unashufaia hadi min hududillah, umekuja kutetea hadi katika hadi za Mwenyezi Mungu wewe, yani kutetea isipitishwe. Ndipo pale akafanya kile kiapo, fa wallahi law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau Fatima binti Muhammad angeiba ningelimkatilia mbali mkono wake. Kwa hivyo twendeni tukukumbushana, tutakumbushana hidaya taufiki biyadillahi tabaraka wa taala, na uwenyeji na uendelee na dini itabaki pale pale. Atakayeamua kufuata maadili ya dini ayafuate kisawasawa, lawama hutokosa. Lakini tulichukua bai'a kwa Mtume ya kwamba musiogope lawama za mwenye kulaumu, wewe ogopa lawama za Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya mwanadamu kukosa shukurani hizo kwa neema nyingi alizoneemeshwa, kwa aya kutafsiriana toka mwanzo tulivyotafsiri, akaambiwa Mtume yasikusikitishe maneno yao, sisi twajua wanayosema kwa siri na wanayoyadhihirisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hatazami huyu mwanadamu kuwa sisi tumemuumba min nutfa, tumemuumba kwa udhaifu, tukamuumba kwa kitu ambacho ni dhaifu, lakini hivi sasa amekuwa khasimu mubin, mchesi mkubwa sana, na haoni wa kuchecha naye isipokuwa huchecha mpaka na Mungu wake. Basi atazame mwanadamu, anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan. Mwenyezi Mungu asema akatupigiana sisi mfano, wanasiya khalqahu, akasahau umbo lake. Hapa tulisema ya kwamba kila mwanadamu akitakabar, nakuta Mwenyezi Mungu humregesha katika asili ya umbo lake, ili akumbuke kuwa natoka wapi na sasa mimi nafanya nini, mbona nimekuja hivi. Ukikumbuka asili yako, basi unaweza wewe kurudi nyuma ukaata kile kibri na ujauri. Na hapa Mwenyezi Mungu asema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, mara ni mchesi mkubwa alowazi, tena huchecha mpaka na Mola wake. Wadharaba lana mathalan, akatupigiana mfano. Wanasiya khalqahu, akasahau umbile lake aliloumbwa. Qala, akasema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mfupa ukiwa umesagika sagika? Na hapa tayari ajulikana ni kafiri aloenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenda kwa Mtume ni kutaka kumfanyia hiyo hiyo istihza ya kumtia Mtume masikitiko kwa kuwa hawa wamefikia kiwango kikubwa katika kupinga. Akatukua mfupa umesagika sagika, waambia Mtume, hivi Mungu atauhuisha baada ya kuwa hivi? Jawabu ya Mtume amwambia, Mungu atakufisha wewe kisha akuhuishe kisha akutie na motoni. Mbona kanjibu hivyo Mtume? Kamuona huu amefika daraja za juu katika uinadi na ujauri. Mungu takufisha wewe, akuhuishe, akutie na motoni. Ikateremka hii aya ya kubainisha namna kiwango cha mwanadamu kilichofika katika kupinga. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Mwenyezi Mungu kasema kumwambia Mtume, qul yuhyiha alladhi, mwambie atakayehuisha ni yule ambaye anshaaha awwala marra, aloumba kwa mara ya kwanza. Na kuumba kwa mara ya kwanza ndiyo ugumu kuliko kuregesha ile umbile kwenye asili yake. Tuliyazungumza katika aya za nyuma. Kwa mara ya kwanza ndiko kugumu kuliko mara pili, na umbile la mwanadamu kwa mara pili ni sahali zaidi, kwa sababu kuna kile kijifupa tulichokitaja ambacho kinabaki ndio itakaotukuliwa picha ya mwanadamu. Mwili wote ukioza, kifupa hiko hakiozi, ndiko kitakachoregesha wewe kwenye umbile lako kama ulivyokuwa. Sasa yule aliyekuumba kwa mara kwanza ndiye atakayekukurudisha kwenye umbile lako la asili. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwa kila alichokiumba ni mjuzi, ni mjuzi wa kila alichokiumba.
Kwa hivyo wote walioko makaburini, minal awwalina wal akhirin, wote watatoka ahya, kila mmoja kwa sura zake zile zile, kwa umbile lake lile lile alilomuumba Mwenyezi Mungu. Alladhi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari naran, ambaye amewatolea nyinyi kutokamana na huu mti ashajari al-akhdar, kawatolea moto, kwa sababu moto hutoka kwenye baadhi ya miti. Fa idha antum minhum tuqidun, mara nyinyi kutokamana na huo munawasha moto kutokamana na huo mti ashajari al-akhdar. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, je, hakuwa yule aliyeumba mbingu na ardhi, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, kuwa na uwezo wa kuumba mfano wao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kajibisha bala. Kwa nini? Ni kwa kuwa umbile la mbingu na ardhi ni kubwa kuliko umbile la mwanadamu. La mwanadamu ni lepesi sana Sheikh. Mbingu ni ugumu sana umbile lake na lina uzito sana. Ndipo hata makafiri walikosa nidhamu katika masala ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi. Wakasema, hata Ibn Kathiri kataja katika Albidayatu wan Nihaya, katika mlango unaoitwa Babu Badil Khalq, haki, wakasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi kwa siku sita alipata tabu, akaamua kupumzika siku ya Jumamosi. Yaani sema kwamba alisumbuka, alipata tabu kabisa. Wakasema hivyo makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilijibu hili katika Suratul Mulk kama sikukosea. Mwenyezi Mungu kalijibu hilo kwamba walaqad hata Suratul Mulk, walaqad khalaqna as-samawati wal ard, suratu ish? Suratu Qaf, walaqad khalaqna as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayamin ba'din wama massana min lughub. Walaqad khalaqna as-samawati wal ard, hakika tumeumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita. Mungu asema wama massana min lughub, bimaana ma massana min taab, hatukupata tabu kabisa, kama wanavyosema kufar kwamba Mungu alipata tabu katika kuiumba mbingu na ardhi kwa siku sita mpaka akaamua kupumzika siku ya Jumamosi. Innama amru idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, katika sura ambayo tunaimaliza, jambo lake Mungu akilitaka ni kusema tu kun, na kilichoambiwa kun fayakun kikawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Sasa hapa Waislamu walikuja kukeuka mpaka shekhe kwenye hili. Angalia makafiri walimsumbua Mungu kwa kuwa alichoka kwa kuumba mbingu na ardhi, ambao mbingu ni uzito zaidi umbile lake kuliko kuumbwa mwanadamu. Lakini ajabu Waislamu wakaja wakalifanya la kuumbwa mwanadamu kwamba kuwa ndilo uzito zaidi kuliko la hili la kafiri kusema hivyo. Ni kisa tu ambacho kaseti yake iliponyoka pale pale nyumbani, sijui nilipoiweka tu, nataka niichilie nsako nkali nisikilize tena. Inasemaje? Mwenzetu mmoja wa kutoka Tanzania, katika hawa masufi watu wa bid'a bid'a, azungumza katika hadhara za watu, ataka kumthibitishia mtume hata asilokuwa nalo, awe nalo tu ili tu apate kutangaza kwamba kwa ni mpenzi wa mtume zaidi kuliko yote, na kumbe huku huchefua. Alikuja kuatilia neno bila kumcha Mungu na bila kujua kwamba kwa kanda za tembea sana. Akasema Mwenyezi Mungu katukua akhadha rabbuna thamaniyata alaf wa thamania wa thamania wa thamanina sana yakhluqu nura Muhammadin. Mungu kachukua miaka 8888 aiumba nuru ya Mtume Muhammad. Hebu niambie maneno gani ha? Sasa unajua tena uchali, kisha kusema hivyo basi jamaa atacheza Allahumma salli wa sallim alayhi, salie mtume. Jamaa Allahumma salli wa sallim alayhi, ujanja mwingi. Nani kanena maneno kama makafiri?
Juu ya kukeuka kwao mpaka kwenye jambo zito kushinda mwanadamu, wakakosa adabu kwenye siku sita tu, wakasema Mungu kapata tabu kwenye kuumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na Mungu kawajibu wa mama sana min lughub. Wewe kiumbe Mtume Muhammad tena kuumbwa nuru yake kachukua miaka kama alokwenda alotupa mpaka ni nani sasa kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu hapo? Ndipo pale mkiambiwa taritibuni, chungeni adabu ilowekwa ya Mtume kwenye Qur'ani tukufu. Sisi ukeuka mpaka, tukafanya yetu tukakeuka mipaka kabisa. Hayo kasema mbingu ni ugumu a antum ashaddu khalqan amisama. Tuliulizwa swala hili, a antum ashaddu khalqan amisama, nyinyi ni ugumu wa kuumbwa ama mbingu? Ina maana mbingu ni ugumu wa kuumbwa. Mungu asema banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal ardha ba'da dhalika daha. Hii ni maana kwamba kuwa kumbile la mbingu na ardhi ni zito zaidi kuliko kuumbwa kwa mwanadamu. Ni swala hilo liko katika Qur'ani tukufu. Lakini leo kimaneno mtu akenda akafanya Mtume Muhammad, yani hata ieleweki Sheikh, na watu wakaona tu kwamba kuwa ni mambo ya sawa. Mwenyezi Mungu asema walaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, hakuwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, kuwa na uwezo wa kuumba mfano wao. Bala, kwa nini? Wa huwa al-khallaqul alim, yeye Mwenyezi Mungu ana sifa hizi, ni al-khallaq, muumbaji, al-alim, tena Mwenyezi Mungu mjuzi, mwenye ilmu, ajuae mambo yote. Innama amruhu idha arada shay'an, hakika amri yake, jambo lake akitaka kufanya lolote, kufanya chochote, an yaqula lahu kun fayakun, ni kusema tu kuliambia lile jambo kuwa, na lile jambo likawa. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turjaun, utakatifu na utukufu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mikononi mwake ufalme wa kila kitu, na husurufu atakavyo, na kila kitu kwake kitarudi. Watu wote watarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, kufikia hapa sina budi kuishika sura moja sasa kuitafsiri kuanzia kesho, kwa kuwa lazima aeleweke Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima zisomwe adabu alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na adabu alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kateremshwa sura kamili huzungumza mtu awe vipi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni Suratul Hujurat. Biidhnillahi alkarim, kesho tutaianza hii sura ili mtu aelewe kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal azungumza adabu ya Mtume na mtu atakawe vipi mbele ya Mtume Muhammad, kuanzia kuzungumza na yeye mpaka kutanguliza neno gani ndilo linalotakiwa, na hali ya mtu kuzungumza kwa sauti ya juu mbele ya Mtume, Qur'ani ikasema nini, na wapi ambao walikurubia kuangamia kwa sababu hiyo, mpaka tukaja tuje kwa kina Umar. Mtume amekufa, kangia mtu tukapiga ukelele kwenye msikiti wa Mtume, akaja akamshika akamwambia, umeokoka kwa kuwa ni mbedui wewe, lazima umekuja kufanya yako akibedui kwa sababu ni mtu wa mashamba, lakini kama angekuwa ni mtu wa mjini ningekuchandika bako. Sawa, wewe inua sauti upiga kelele katika msikiti wa Mtume kinamna hii. Angalia, Mtume amekufa na Umar taka kupiga watu kwa watu kupiga kelele tu kwenye msikiti, kwa kuona kwamba kuwapana adabu aliwekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu sauti zao zisiwe juu ya sauti ya Mtume. Na Mtume kaondoka na kina Umari wakaichunga heshima hiyo mpaka katika msikiti wa Mtume. Sisi ni wakuwa kiasi gani kwenye adabu kama hizi? Lakini ni sura iko, lakini ile adabu yake watu hawaitumii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana budi tutaitafsiri hiyo biidhnillah kwa bahthi ambazo ni kamili, ili kila mmoja amwelewe mtume wake na zile haki anazostahiki kufanyiwa mtume. Leo tunaifunga darsa mapema sana kwa sababu ya kuchoka sana na mimi pia. Inshallah zitaendelea, hazitakatika darasa zitaendelea mpaka kawaida, mpaka kesho ni Idi ile ile kaida yetu inshallah.
Lakini watatusimame hapa kwa leo inshallah, tuvute pumzi na tutoe kipindi cha masuala. Na mumeona sisi hutoa kipindi cha masuala kuanzia saa 11 pengine na dakika 20. Haichukue hiyo nusu saa kwa masala. Leo ni siku ya masuala tu inshallah. Lile ambalo litawezekana kujibiwa litajibiwa, ambalo haliwezekani kujibiwa tutakwambia tutakujibu kesho, na ambalo hatulijui kabisa takwambia silijui kabisa, ili upate nafasi ya kwenda kuchangaza, nimemuuliza swala akasema silijui. Sawa? Haya, uwanja wenu, kazi kwenu. Nina hakika ya kwamba inshallah mwenye kuchukua kanda ya Yasini mwanzo mpaka mwisho akaenda akapilika kulika vizuri itakiwa Yasini, sio? Inshallah atakuja na natija kwamba kwa Bahero hana chuki na surati Yasini inshallah, kwa sababu mambo Qurani yaweka wazi. Na nina hakika huyu alosema hivi akiyapata haya pengine tageuka, atasema si chuki, mimi sikuielewa, kumbe Qurani utafsiriwa kinamna hii. Basi watafsirieni watu, tuacheni mikao. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wanauliza kuna baadhi wengine wao waweka Yasini karatasi kila kwenye milango, kwenye makaratasi, kwenye madirisha. Vipi mambo haya?
Ni hivyo wanavyofanya, lakini sivyo. Hakuna masala ya kuandika Qurani katika makaratasi, kuandika matalasimu katika vipembe, katika kucha. Qurani ipambe moyo wako. Qurani haikuja kutundikwa katika maeneo. Qurani imekuja mtu aupambe moyo wake kwa Qurani tukufu, ndivyo itakiwavyo. Na Qurani ni kitabu kimekuja watu wakisome, wakizingatie, yaeleweke yaliyomo ndani. Kwa hivyo Qurani haifungwi kwenye pahala wala haitakiwi itundikwe pahala mapambo, inataka upambe moyo wako, ndivyo itakiwavyo. Naam.
Assalamu alaikum.
Alaykum salam.
Nina swali. Mwenyezi Mungu amesema yeye huwa amekukadiria kuwa ni mwema ama ni mwovu. Sasa je, waweza kubadilisha ukawa mfano ni mwovu ukawa mwema?
Waweza ukafanyaje?
Yaani kama mfano mimi nimepangiwa, nimeandikiwa na Mwenyezi Mungu ni mwovu, je, ikiweza kubadilisha Mwenyezi Mungu akanifanya niwe mwema?
Takuuliza swala moja tu, pengine sahu ikawa jawabu ya hilo. Mwenyezi Mungu kama amekuandikia leo usipate sinti ya kupikia watoto wako chakula, wewe utafanyeje? Utakwenda kutefuta ama utasema nimeandikiwa leo nsile? Jawabu, takwenda kutefuta.
Utajifunza.
Sasa maadamu utakwenda kutefuta, ni Mungu amekukadiria kukosa, lakini akakukadiria utoke ukatefute. Kadari ya kukosa ikaondoshwa kwa kadari ya kutefuta kupacha. Kwa hivyo kadari huondoshwa kadari. Na hadithi inasema innamal a'malu bil khawatim, amali siku zote huzingatiwa ile hatima yake. Sasa huenda ukafanya wewe matendo ya watu wa peponi, ikawa wewe na kuingia peponi ni dhiraa tu, kitabu kikachangulia, ukafanya amali ya watu wa motoni ukaingia motoni. Na vile vile kinyume, ukafanya amali za watu wa motoni mpaka ukawa wewe na kuingia motoni ni dhiraa, kitabu kikakuchangulia, ukafanya amali za watu wa peponi ukaingia peponi. Innamal a'malu bil khawatim. Ndipo ukaona wewe hukosa, lakini katika kukosa ukaenda ukatanabai, ukasema tafanya toba niondoshe makosa yangu. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam.
Nina swali kuhusu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, niwaisikia kwamba pindi mwezi unapoandama, Ramadhani inapoingia, milango ya pepo hufunguliwa na milango ya motoni hufungwa.
Naam.
Alafu kila anayepatikana na mauti katika mwezi huu, yeye huwa ni direct peponi. Na nimeshuhudia watu wengi ambao ni madhalim, watu wengine ni wachawi, wananyanyasa watu, lakini wamekuwa ni mwenye kupatikana na mauti katika mwezi huu wa Ramadhani, Je, vipi kuhusu wao?
Si kila anayepatikana na mauti mwezi mtukufu wa Ramadhani basi hufa mtu mwema. Na huu ndio msimamo amatul ulama wanasema hivi. Ikiwa mwezi wa Ramadhani fadhila zake ni hizi zilizotajwa, haimaanishi yoyote mwenye kufa Ramadhani amekufa mwema. Mwenye kufa Ramadhani ikiwa mwema tena ukafa kwa wema, basi tutahukumu hivyo. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wako waovu, kuna waasi, kuna makufara. Wakifa tutawatia mkondo huo kwa kuwa mwema, kwa kuwa wamekufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? La, ni ufahamu wa watu, lakini wanavyoni hilo wamelipinga kabisa. Wallahu aalam.
Swali la kunauliza na masuala mengine ambayo hunisikitisha sana ambayo huyaona.
Alaikum. Naam.
Masuala mengi ambayo hunisikitisha ambayo huyaona ni kuhusu mambo sisi Waislamu mara nyingi sana huchukua mvuje, hizi mvuje tukafunga watoto wadogo kwenye miili yao, kwenye mikono yao, ili wapate kinga ya mashetani, mashetani.
Mashetani, mashetani.
Hufungwa mtoto mdogo, hufungwa mtoto mchanga, akafungwa ile mvuje, ile kitambaa, ili kwa sababu apate kinga. Na mara nyingi sana huwa naona sisi Waislamu tumezama kwa upande huo, lakini upande wa ndugu zetu wa Kristo ambao Manaswara naona wameepukana nalo, japokuwa sio wengi, lakini wameepukana nalo.
Naam.
Hili swali vipi kwa upande wa Uislamu kwa fahamisha?
Waislamu ndio waloleta tabu katika Uislamu wao, ndipo mpaka wasokuwa Waislamu wakawa na ufahamu muovu kwenye huu Uislamu, kwa sababu wasokuwa Muislamu huja akaona mambo kwa Waislamu ya kuntisha hata yeye kuja katika Uislamu. Ndilo la kwanza ndilolipigia mfano ni kwa kuwa asokuwa Muislamu dini yake ndangoma tu. Siku atakapotanabahi dini gani hii ya ngoma tu, ni akija kwenye Uislamu asiipache ngoma. Sasa akitoka kwenye ngoma hungia kwenye ngoma, akiona ngoma makanisani huja akaona ngoma misikitini. Sasa hiyo sema kwamba kwa mmetoka wapi nimeenda wapi, na pengine huja akasema si afadhali kule nilipotoka bendi likiporomosha mwenyewe una raha kuliko yenu kitari na kigoma na zumari moja tu. Sisi ukimbiza watu. Kwa hivyo sisi tulivyo ndivyo tunafanya makosa hayo, na watu hawataki kuambiwa hao. Sasa sisi tumeambiwa kwamba jihifadhi kwa kusoma zile dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo hizo ni kinga, hazina wasiwasi. Lakini hakuna anaofanya hivyo. Mtoto badala ya kumsomea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomea mpaka wajukuu zake, akiwafanyia mambo ya ruqya, na vile vile akiwasomea hizi dua ambazo thabata min zimethubutu kutoka kwake. Na sisi kana wazazi ni wakufanya hivi. Lakini sasa jambo la kushangaza, Waislamu watukufu, mwana huweko kwenye tumbo la mamake kwa miezi 9 na kubadilika kutoka kwenye umbo kwenda kwenye umbo lingine, na uko chini ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Siku atakapopata salama, mama sasa hutaka kumwekea ulinzi atakaye yeye na baba. Maana siku ile anapozaliwa, siku ya pili utamuona amefungwa kipande kizi cha hirizi nyeusi, kilo nzito kushinda uzito wa mwana. Ati nini, ikifunguliwa hatolala, atafanya fujo nini kwenye tumbo. Mungu alimhifadhi. Alipotoka kwenye tumbo ameshindwa Mungu kumuhifadhi, wa muhifadhi wewe. Ni makosa tunafanya. Achi mivuje sijui nini. Imekuwa mpaka wanawake wa Kiislamu watokapo kwenda maharusini, ndugu zanguni, wamevalia kisawasawa, huchukua haya majani ya nini, kuna haya majani tukiyavurunya wakati mwingine umchwe mnuka uvundo, hutukua wakati ya kwenye sidiria zao. Ukiuliza mbona ufanya hivyo? Hujikinga na uhasidi. Nani kakwambia maneno kama umeifukiza udi wa kutoka Arabuni, uenda oholi, umejifukiza kisawasawa, kisha utukua unuka uvundo ukaitia kwenye mambo gani, kwenye masala kama nini? Itikadi mbovu. Sasa tusikimbizeni watu. Uislamu ni dini safi tahara, tuwavutieni kwa mazuri yaliyoko ndani ya Uislamu, wasikimbie, tusionyesheni vioja, mahirizi manini. Wengine wanaswali wamefunga mahirizi katika viuno, kimuona usujudu mtu kitu kimetoka hapa, wewe wafikiri kwamba kwa nkisu silaha, kumbe si kisu nini, Ni hirizi, sivyo? Ni makosa. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nataka kujua katika habari za kuteremshiwa wahi, walikuwa wakiteremshiwa mitume peke yake ama mbali na mitume kwa pia wanateremshiwa wahi?
Naam. Ukisoma katika vitabu vya ilmu ya Qur'ani utakuta kwamba kwa kuna wahi wa kisampuli nyingi, lakini ule wahi ambao wahusiana na mitume huo ni wahi wa ufunuo wake usolingana na wahi mwingine. Maana hata kwa mashetani Mungu katumia kilma cha kupelekeana wahi, wa innahum la yuhuna, na hapa ikawa maana kupelekeana habari, ikaja katika masala, ikaja kwa lugha ya wahi. Wa auhaina ila ummi Musa, mamake Musa, Mungu katika Qur'ani katumia wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i, tulimpelekea wahi. Ni namna ya habari kumpelekea, sio wahi ule ambao ni khas ambao wahusiana na nani? Wahusiana na mitume. Naam.
Kama vile alivyoteremshiwa Maryam kuambiwa utapata mtoto na
Si wahi wa kiutume, ni wahi wa kisampuli mbali. Nimelisahau jina lake wanaoliita wanavyoni katika ulumul Quran. Naam.
Sasa kwa mfano, sasa mimi nimetoka hapa Kenya, nimeenda kama nchi zingine vile, na nimetoka hapa ni mchana wa Ramadhani nimefunga,
Hebu taja kama nchi gani utakaokwenda.
kwa mangine kama Amerika. Sasa kwa bahati nzuri kusikia kule bado huku sasa huku bado ni mchana, kule nikiingia ni usiku. Sasa itahusika nile pengine ama vipi?
Sasa hebu wetu kwa uamuzi, umetoka hapa ni ntana, ukiingia kule ni usiku, watu hula. Uwe sema kweli, wewe mwenyewe utafanyaje?
Nitakula.
Takula. Basi kula, kwa sababu hakufungi usiku, au sio? Khalas,
Nakuuliza kuhusu ikiwa mtoto amepatikana na ule ugonjwa wa watoto ule wa wenyewe wanaita ndege, alafu ukampeleka kwa
weka wazi. Ugonjwa wa watoto ni ugonjwa gani?
wanaita ugonjwa wa ndege, lakini huwa mtoto ameshikwa na sheitani yule mwanamke,
Ugonjwa wa ndege. Sawa.
kumpeleka kwa hao matabibu wa kienyeji akatumiliwa miti kwa kuoshwa kwa miti, sio atumiliwe sihiri, itakuwa ni makosa ikiwa huna ujuzi wa kumsomea Qur'an.
Kwanza tunataka kujua ugonjwa wa watoto ni ugonjwa gani? Tumefahamiana? Kisha tukijua kwamba kwa ugonjwa wa watoto ni ugonjwa huu, tujue kwamba kuwa dawa yake kwa kusuguliwa miti, kwa sababu itikadi iliyoko ni kwa kuwa ni vile vijipepo pepo vya watoto. Kwa hivyo ni hapo hapo kwenye itikadi za alaysa kadhalika, haiondoshi kwa hayo, huondoshwa kwa adhiya almathura, dua zilizothubutu. Sisi watoto wetu wameingia matatizoni kwa sababu hawapati visomo vya kisawasawa, ambapo wewe kama mlezi baba, hata usiku mtoto wako akilia, hata asilie, wewe mshike, mfanyie ruqya, bismillah raqiq Allah yashfik min kulli da'in yu'dhik min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Umsomee bismillah la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai sami. Usomee kul huwallahu kul a'udhu birabbil falaq, tapata usingizi mzuri, wala hatapata mshtuko wa aina yoyote, kwa sababu Qur'ani ni utulivu kwako wewe mtu nzima. Kwa mtoto asokuwa na kinga ni zaidi. Lakini masala chi sijui yamepatikana na ndege, sijui kwanza ndege halinufaishi wala halidhuru. Ni itikadi tu hizo ambazo zimejengeka na kubunika kwa walimwengu. Lakini sisi tunasema hawa madaktari hawa tunaoita madaktari wa Kiswahili, mkenda pelelezeni sana, kwa sababu mtu pia hujaza kuandikia bango pale ya kwamba kwa hata ramli sipigi mimi, na ukienda sasa uko ndani huko nje, ramli akakupigia hiyo. Tumeelewana sana? Kwa hivyo tuchungeni sana na mambo kama haya.
Alaikum salam.
Nilikuwa nauliza kama mzee babu kikongwe au nyanya kikongwe ambao pengine hata katika hisia zake hawezi kufaidika na nyanya, atavunjia udhu?
Mzee, babu, kikongwe na nyanya,
Babu au nyanya unaweza kuvunjia na udhu?
Wakifanyaje?
Yaani naweza kutangulia udhu umemfadhi kama vile umetawadha.
Kukutangua udho. Mbona kwanza umechaja kinyanya na kibabu?
Yaani nimesema yani kwa mwanamke, yani kwa mwanaume yote. Yaani swali nimeweka kwa mwanaume na kwa mwanamke.
Sasa kwa hivyo masala ya kutangua udhu bila shaka lililoko ni mwanamume kutanguka udhu angusapo mwanamke, ni hapo.
Sasa
Sasa hapo nkibabu na kinyanya wakigusana
yaani sasa kama mimi nimemfuata nyanya ambao ni kikongwe, yaani siwezi kumfaa yeye ambaye nikimgusa naweza kumvunjia udhu, yeye mimi kumvunjia udhu.
havundi udhu bwana, hakuna kuvunda udhu, kwa sababu hata kinyanya, hata mwanamke tu wa kawaida, hata mke wako kuvundia udhu. Watu wanasema kwamba kwa kumgusa mwanamke, kumgusa kuna maana ya kumgusa hivi na kuna maana aliyokusudiwa. Lamastumun nisa ni kwa maana ya kumwingilia, si kwa maana ya kugusa. Lakini umetawadha ukaja ukapishana ukagusana wewe na mwanamke, huko kamwe, huko kwenye shahawa, huko kwenye kitu chochote, hatangui udhu. Masala yako kwenye kugusa ukanshika unaudhu, baada dhalika ukachemka. Kule kuchemka kuna hatari, kuna hatari pengine, kuna wengine uwepesi wa mambo, alaysa kadhalik? Yani wakichemka wanapiga risasi kabisa, pa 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 pa, alaysa kadhalik? Sasa hapo itakuwa udhu wako umeharibika kwa zile risasi ulizozipiga, alaysa kadhalik? Hivyo yachelea hivyo, lakini mwanamke bidhati havundi udhu. Naam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu.
Na Muislamu toka zamani inshallah.
Nina rafiki yangu ambaye si Muislamu.
Naam.
Amealika chakula na hivyo akachinja kwa mfano mbuzi au ng'ombe. Sasa je, waweza kula ile nyama ama?
Alochinja yeye.
Chinja
Na si Muislamu. Ulimuona akichinja, si ndio?
na yeye mwenyewe ameniambia pia, Mungu bwana, mimi mwenyewe nimechinja.
Amekwambia? Itakuwa ni makosa, kwa sababu asokuwa Muislamu hata kina hao hawachinji kwa jina la Mungu, na unataka ule kilichochinjwa kwa jina la Mungu. Wao bila shaka watachinja kwa jina la Yesu, jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Baada dhalika mpige kisu. Kwa hivyo usile.
Hiyo katika fatwa pia kuna watu wasema wakati ule unapiga bismillahi. Kuna fatwa zingine zimetoka wasema wakati ule wewe waweza kula, wakati ule wewe unapiga bismillahi, basi unafaa kula.
Yaani wewe upige bismillah kisha iva chakula, ndipo kwenye kuiva kwake ndio imekidhia na kichinjo chake. Hapana, ho ni uchale, huwezi kumpiga Mungu chenga. Kuhalalika kichinjwa ni bismillahi wanchinja. Bismillahi ile ya kula, bismillahi ya funzo la Mtume tu, na ukisahau nasema bismillahi awalan wa akhira. Lakini sasa pale nkukuruhusu wewe umpike. Sasa ikiwa haikuruhusika mwanzo, itaruhusika kwa bismillahi ile yani? Fala. Afadhali mimi kijitihadi yangu, amekualika na rafiki yako kafiri, nenda kwa uwalishi, usiache kwenda kwa uwalishi. Atakuwa amechinja, lakini na hakika hakukupikia nyama peke yake, pana vengine vengine, lala mbele na vile vengine, alaysa kadhalik. Pana mikache ya sinia, pana vidonasi donasi, pana vitu vingine, fagia hapo nyama yate pale pale. Lakini na ukienda uende kwa nia, maana mtu Muislamu akienda pahala popote awe ni mjumbe wa kupeleka tablighi. Msishtushwe mkiambiwa kualikwa na kafiri kwenda, la, nenda na nia yako ndawa, na alichokualika zinazostahiki kula kula, zisizostahiki kuliwa usilie. Na kama mathala na amenchinja, mafumu, usiwe mwepesi wewe vile vile kwenda kuuliza nyama alonchinja nani? Alonchinja wewe? Kama hakubainisha, amekwenda amekurekebishia, pengine ameenda kununua bucha, lazima nchinje yeye, ambalo ameshakuandalia na wenyewe ni rafiki yako. Usiwe na masuala mengi, kwa sababu ukiwa na masuala mengi kuna mengine yakikudhihirikia wewe utasikia ubaya. Ndipo pale si tukakatazwa na Qur'ani, usiulize ulize mambo mengi ambapo mkija mkiwekewa wazi mtasikia ubaya.
Sasa wewe pale umepiga khalas, nenda zako, Mungu akustiri. Lakini ukienda kabla hujakula, ehe, alintinda nani? Alielekea kibla, akwambie kwamba kwa taha kutinda kwamwe, huu ni ng'ombe alikufa juzi, basi leo tu nini? Utasikia ubaya, husikii ubaya? Utasikia ubaya kwa kupenda kwako kuuliza kwingi. Lakini kana ulimponda ungenyama kimya, hata kama ulimponda maiti wa juzi, alesi kadhalika. Wala tasalu an ashiya in tubda lakum tasuukum, Qur'an yasema hivyo. Naam, tumalize hizo dakika 5 chap chap.
Je,
Naam.
kwa mfano ahli kitabu yule amechinjwa vile nyama ahli kitabu yule amechinjwa vile nyama, kuna wasiwasi.
Naam. Kula nyama yake hakuna wasiwasi wote, kwa sababu tumepewa ruhusa sisi tule vichinjwa vya ahlul kitab na tuoe wanawake wa ahlul kitab. Tofauti iko kwenye hawa tulionao leo ni ahlul kitab ama si ahlul kitab. Kuna katika wanavyoni wanaosema ni ahlul kitab hawa Kristo, umefahamiana? Kuna katika wanavyoni, nisikilizeni sana, kuna katika wanavyoni walosema hawa wa leo ni ahlul kitab. Masala yako katika Rawai'ul Bayan fi tafsiri ayati al-ahkam ya Muhammad Ali Sabuni, hata ayatul ahkam fi tafsiri ayatul Quran fi tafsiri ayatul ahkam ya Muhammad As-Saisi, ambacho iko ncha zamani zaidi kuliko Rawai'ul Bayan. Pia kuna msimamo ya wengine kusema hawa Wakristo wetu ni ahlul kitab, na wengine wanasema si ahlul kitab. Lakini sisi tumetawasat kwenye haya masala, tumefahamiana, kwa sababu pana aya ambazo zathibitisha taabiri yake imekuja hawa pia kuwafanya ahlul kitab. Mfano ule uhamisho wa kwanza uliopatikana kwa Mayahudi wa Madina, Mwenyezi Mungu kawaleta taabiri ya kwamba kuwa ni ahlul kitab. Walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwali alhashr, kisha lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Jamaa wakastadili kwa hapo. Wengine wasema hapa la, hawa itikadi yao si itikadi ya ahlul kitab, hawa ni mushrikina kwa kule kuwa itikadi yao ni itikadi ya utatu. Sisi tunasema ya kwamba hatutoi fatwa za wepesi za watu kuwaoa Wakristo, wasiwaoe Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu warembo wa Kiislamu ni wengi majumbani, au sivyo? Kwa hivyo wata wamalizike wetu mwanzo, wakiisha tena tutaangalia mashauri akuwachambalia ahlul kitab. Tumefahamiana?
Lakini maghali makubwa, maghali makubwa kwa 150,000.
Ha?
Pia tujenga nyumba.
Tuwamalize wetu kwanza cha, kwa sababu hata kuna masuala hata ya masala ya kuoa wanawake wa kijini, si ndio? Mabarobaro pia wauliza kwamba kwa yafaa mtu kumuoa mwanamke wa kijini. Pana kitabu kamili nilikipata juzi tu, sijakifungua kusoma, lakini unwani yake chazungumza kuhusu kutofaa, kuhusu kutofaa, japokuwa kuna msimamo pia wanazuoni kujihusisha kupitia kwa nusus, lakini naraji hufai kumuoa mwanamke wa kijini. Oa mwanamke wa kibinadamu kwanza. Naam.
Nataka mambo ya wazee tahqiq kidogo.
Sasa mfano katika makaburi umesema kusoma talkini ni makosa.
Naam.
Kusoma talkini katika makaburi ni makosa tunajua. Lakini sasa mfano wakati wameshakuzika uamue kutoa mawaidha, kwa vile kuna watu wengi pia.
Sisi tunasema kwamba kwa akisha kufukiwa, ashafukiwa, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Fanya hivi. Tumefahamiana? Ikiwa limetokea la dharura, wajua kuna wenzetu wastadili ya kwamba kwa mtume alipozika kisha aliwageukia watu akaitoa ile hadithi ndefu Albani ameitaja katika Ahkamul Janaiz ya mu'min ikiwa kata dunia elekea akhira na kafir hali zitokeazo. Tusema tokeo lolote linalotokea la kufaa wewe utoe kalima pahala popote unasimama, ndivyo alivyokuwa mtume. Na pale aliona dharura akuwapa watu mwelekeo, kafiri ikata vipi dunia kuelekea akhira na mu'mini ni vipi. Tusikiteni kwenye hayo tukaondoka katika la asili. Asl ni istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Naam.
Kuna swali.
Awachana na mambo ya talkini, ama talkini mambo ya mabiashara tu. Naam.
Swali langu nalo kando na talkini, ni kando na talkini lingine hilo kuhusu alikuwa nataka kuulizia hii mambo ya kutumia pesa ile nataka katika mtungi gani?
Naam. Kutumia pesa?
Hizi pesa tunazotumia kununulia vitu ilianza katika nabii gani?
Sijui zilianza wakati wa Kenyatta Kenya, zikamalizikia kwa Kibaki. Hivi sasa hatujui rais atakayekuja nini. Wachana, utanipa tabu. Naam. Sudi bot. Alaikum salam.
Itikadi yetu Masunni, Mashia ni makafiri.
Naam. Naam.
Na vipi hawa twawakubalia kahiji nao kule Maka?
Wapi?
Maka ya Shia yakubalika?
Yani kwenda Maka huko?
Naam, kwa sababu sisi itikadi yetu Shia ni kafir.
Ndio.
Sasa hija yake yakubalika?
Mimi kama ingekuwa nina utawala na mimi nimeshika utawala, ningeliwekea mpaka wajirekebishe. Kwa nini? Kwa sababu wana vituko vya uhalifu wa maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika hija kwenye tawafu, na kila mmoja ameshuhudia maneno anayoyanena shekhe si wa kuruhusiwa kamwe, kwa sababu badala ya kumwabudu Mungu wao wanamtaja ya Ali, ya Ali, ya Ali, na wako katika tawafu. Billahi alaikum, kawasikia kwa shikio langu wako katika tawafu, ambapo pale pana sunna thabita. Ukizunguka ukisimama pahala fulani ni useme nini kulingamana na taalimi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana vituko, wana vituko, Allahul musta'an. Lakini sasa kwa kuwa wakati mwingine hakuangaliwi dini, huangaliwa utawala, ndipo hupotea mahesabu wakati mwingine hawa wenzetu. Kama khatibu mmoja wa haram ya Madina aliwahi mshia mmoja katika kupita kwenye kana hiki kisa, hata vitabu vilitolewa, alesi kadhalika vitabu vilitolewa, rasail ya kuhusu hichi kisa kitu. Hata nani Sudes katoa haya makala. Alipita kwenye kaburi la Mtume kalisalimia, kwa Abubakar akalitemea mate. Al-Hudhaifi imamu wa nani ndiyo huyo, katika khutba akaja akawasha vibaya sana. Kwa nini kufanya hivyo? Akasikia utungu, kwa nini kumtemea Abubakar Siddiq mate uko Madina? Sasa kwa vituko kama hivi walikuwa wawekewe mpaka, lakini ukisema hivyo watu wapige kelele, kwa nini bwana? Kwa nini kusema hivyo? Kwani hawatemki shahada? Si kila kutemka shahada basi mtu hubaki kwenye imani yake. Sheikh, shahada ukitemka mpaka ushike miko yake. Ukivunda miko ya shahada, shahada upotea, na sisi upotea hesabu hapo. Sasa wewe ukitawadha, sipana miko lazima uishike ili udhu wako usifanyeje? Usiharibike. Au waweza kutawadha baada dhalika ukitokwa na haja ndogo, hapana, nina udhu mimi, udhu utakinga. Ukishika, yani ukifanya mambo sita katika yale mambo yenye kuvunda udhu, sema hapana, udhu wangu haukuvundika, kwa sababu udhu wenyewe unakava hivi sivyo. Ni kwa kuwa ukifanya moja kati ya hayo sita, udhu wako waharibika. Na shahada lina masharti yake, la ilaha illallah ina masharti. Ukivunda sharti moja la la ilaha illallah, yani huwa ile la ilaha illallah yako imevundika. Na tukiangalia pana mashuruti chungu nzima walowavunda haya hawa jamaa, tumeelewana sana. Lakini sasa serikali ikamwekea vikwazo imam na asiswalishe kwa kipindi kwa kuwa ameishambulia Shia, lakini hakukusikiwa utungu Shia kwenda kumtemea Abubakar Siddiq mate. Ndio tabu tulioko. Naam, umenielewa ndugu yangu? Wasemaje mzee? Haya, tufanye namna ya kumaliza maliza sasa.
Assalamu alaikum.
Naam, tufanye namna ya kumaliza maliza sasa. Naam. Wa alaikumus salam habibi.
Kuna msikiti ambao niliswali tarawih, kuna msikiti ambao niliswali tarawih.
Kuna msikiti ambao uliswali tarawehe.
Sasa wakati ule wa witri
Wakati wa witri.
tuliswali zile raka mbili kawaida, tukapiga salamu, alafu tukaingiziwa ile raka moja ya
Naam.
Sasa yule imam akasoma Fatiha, alipomaliza akasoma zile sura tatu za mwisho, alafu ndo akatia kunuti, alafu
Naam. Alafu akasujuda makaruku? Akasujudu.
alisoma zile sura, alisoma Fatiha na kul huwallahu na falaq na kul nas, alafu akakaa, alafu akatia kunuti, alafu ndo akarukuu, akaitidali, alafu akasujudu.
Alisoma sura. Akaruku.
Sasa nauliza, iko sawa
Sisi tunasema hata hiyo kunuti iliyotajwa itakiwao kwenye hadithi ya Anas iliyoko kwenye Bukhari, ndiyo ni hadithi kabla rukuu. Tumefahamiana? Kwa sababu aliulizwa Mtume kakunuti? Nama kakunuti. Akabla rukui au baada rukuu? Kakunuti baada rukuu au kabla ya rukuu? Akasema kabla rukuu, kabla ya kurukuu. Kwa hivyo kabla hajarukuu ndio kafanya kunuti. Lakini suala, kafanya kunuti gani? Hapo wewe umeniambia aliinua mikono akaomba, ndivyo sivyo? Au sivyo? Kisha ndio akafanyaje? Akarukuu. Lakini sasa ilivyothubutu kule ni kwa kuwa ile kunuti yake ilikuwa ni ile ile tulul qiyam, tulul qiyam. Kwa hivyo tulul qiyam ina maana kwamba kwa dua alikuwa akiziomba, kisha baada dhalika akirukuu. Lakini sasa hakuna katika hiyo riwaya kwamba tulul qiyam yake ni kwa kuwa alikuwa ameinua mikono, hapo itakuwa ziada katika hiyo riwaya sampuli. Lakini ilivyo kwa udhahiri wa hiyo riwaya si mbaya, kwa sababu kunuti ilivyothubutu ni kabla rukuu wa huwa tulul qiyam, na masala ametajwa kwa urefu zaidi katika Subulus Salam. Naam.
Hapo hapo kuhusu swala, nasema hapo hapo kuhusu swala, tumehimizwa kuleta adhkari baada ya sala, kila sala kuleta adhkari kila baada ya sala,
Naam. Naam. Tumehimizwa kila baada ya kumaliza swala.
kila baada ya kuswali. Sasa suala langu laja, waweza kumsikia imamu baada ya kupiga salamu anapiga takbir. Sasa hii takbir ni sunna ama ni miongoni mwa adhkari baada ya sala?
Ilithubutu kwamba ilikuwa ikijulikana swala ya Mtume kumaliza kwa kusikika hii sauti ya takbiri, ndio watu wakanasa kwa hapo. Tumefahamiana? Ndio hata utasikia mtu akitoa salamu baadaye atakuwa Allahu Akbar, thumma yakul astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Inao asili hiyo, hakuna wasiwasi wote. Naam. La mwisho.
Swali langu sasa ni kuhusu imamu. Ukiwa una uhakika ya imamu kuwa ni mshirikina kwa yale mambo anayoyafanya, kisha akarudi akasimama akasema huu msikiti ni wangu, mimi nitaswalisha ninavyotaka, na hakuna ruhusa ya mtu yote kusema, je, wafaa kuswali mahali kama hapo?
Naam. Ikiwa hataki kusikia nasaha na ashachangaza kwamba kwa msikiti ni wake, kwa hivyo amekubali kwamba kwa msikiti si wa nani, katafuteni misikiti ya Mungu muswali.
Kisha swali lingine kuhusu hao Wakristo, katika utafiti wangu nimekuta kuwa Wakristo wako aina mbili. Kuna wale ambao ni washirikina, wanasema Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, na kuna Wakristo wengine ambao wanaamini Yesu na Mungu mmoja.
Wanaamini Yesu na Mungu mmoja vipi?
Wanaamini yani Yesu ni mtume na wanaamini na Mungu, lakini hawataki kuamini Uislamu. Au vipi nao?
Hao makafiri. Tumefahamiana? Kwa sababu hadithi inasema hautofika ujumbe wangu kwa Myahudi ama kwa Mnasara kisha asiniamini isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Mtume akasema hivyo. Kwa hivyo halitonkinga yeye, naamini Isa ni mtume na muamini huu Mungu. Unapazia hapo ya hujapiga shahada. Piga shahada uwe Muislamu, umuamini Mungu na mtume, na Isa awe ni mtume wa Mungu na ni mjumbe wake. Tumefahamiana? Kwa hivyo mkafiri hivyo hivyo. Kwa hivyo hawa Wakristo walikuwa hawastahiki hivi sasa wanchangaze Isa. Wakristo walikuwa imani yao ni wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalas. Naam.
Je, ustadhi, kuna ulizaje, kuna hukumu gani kwa mtu ambaye anatumia jina la mtu mwingine kama mzazi wake kwa ajili ya kutaka urahisi katika nchi aliyomo, kama kupata kitambulisho, kupata birth?
Qur'ani tukufu inasema kila mtu aitwe kwa jina la babake, ndiyo aksatu inda Allah, ud'uuhum liabaihim. Ukijiita kwa jina ambalo si la babako, makosa, makosa, hakuna njia. Tumefahamiana? Wala hakuna kusema mimi hivi sasa nenda Amerika, nimepata nafasi ya kwenda Amerika, lakini mpaka niwe na mke na sina mke, Achi kuna sister yako baba mmoja mama mmoja, uenda ukaandikisha seme huni mke wako, makosa. Amerika hizo ni lazima mfaradhi ni hija hiyo. Keti hapa hapa Kenya usugue ule ukwayo. Umefahamiana? Haki ya Mungu tena. Yaani mtu sister yake akenda tena pengine akenda akapacha na cheti akajiandikisha kwamba kwa achi huni bibi yangu, achi asikose hiyo nafasi. Dharura si dharura, madhambi. Tumefahamiana sana. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman. Biidhnillah, kesho tunaitafsiri Suratul Hujurat na ina umuhimu sana hiyo, insha Allah tutaianza kesho idha ahyana al-maula. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.